Tabora mpya yenye kasi kubwa ya maendeleo. Tabora tuzidishe umoja mshikamano. Tabora ya Samia yenye kasi kubwa ya maendeleo. Tabora ya Ally Hapi, tuzidishe umoja mshikamano. Tunakushukuru Rais wetu Samia kwa kutupatia Ally Hapi mchapakazi.
Tumejipanga kweli kweli. Kila anayejijua anaishi kwa madawa ya kulevya atafute shughuli ya kufanya, atafute shughuli. Kila anayejijua anaishi kwa kukaba, vibaka. Kabla sijaja hapa nilikuwa naletewa message, mkuu unakuja. Jana mimi nimepigwa kabali maeneo ya Ipuli, mwingine akaniambia maeneo ya wapi, wanataja majina ya baadhi ya mitaa. Nimekwisha kulielekeza jeshi la polisi. Kama walikuwa na spidi 80, tunataka waende 120 sasa, ili Tabora iwe salama. Jamani, hapo vipi? La kwanza hiyo. La pili, kazi tuliyopewa na rais ni kuhakikisha tunatatua shida za wananchi, kero za wanatabora, kero za wanaisevya, iwe ni kero za kuhusu huduma za afya, dawa hakuna, iwe ni migogoro ya ardhi katika mji wetu wa Tabora, iwe ni wajane wanadhulumiwa haki zao. Ndiyo kazi tuliyotumwa kuifanya, kila mtu apate haki yake. Na rais ameshasema hataki kuona mabango kwamba wananchi wamenyanyua bango, wana malalamiko, hawajasikilizwa, hawajatatuliwa shida zao. Wakienda kwa mtendaji wa mtaa anafunga mlango, wakienda kata hawataki kusikiliza, wakienda kule kwenye ofisi za ardhi wanapigwa kalenda, njoo kesho, njoo kesho. Isevya we. Ala, kumbe yapo eh. Mimi nilikuwa nasema kumbe yamo. Sasa hiyo ndio kazi rais amenituma kuja kuisimamia. Kienda baadhi ya sehemu utakuta watendaji wenzetu wa serikali wamejisahau, wanajibu wananchi hovyo, hawatatui shida za watu, wakati serikali ya Rais Samia inawalipa mshahara na serikali hii imewekwa madarakani na wananchi. Kwa hiyo ile hali ya baadhi ya watendaji kujiona miungu watu hivi, hawataki kusaidia wananchi, hawashughulikii shida za wananchi. Mtu ni afisa ardhi, migogoro badala ya kupungua inazidi. Haya mambo tunataka kuyamulika vizuri ili tuhakikishe wanaisevya na wanatabora mnajisikia fahari na serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio sababu nimeamua na ndio staili yangu kuto kukaa ofisini. Mimi nilijifunza jambo moja tangu nikiwa mkuu wa wilaya na baadaye mkuu wa mkoa. Ukikaa sana ofisini utaletewa taarifa nyingi ambazo sio za kweli. Ukikaa sana ofisini utafungua dirisha na mlango wa majungu kuingia. Yule mbaya, yule hivi, yule hivi, yule hivi. Lakini unaweza ukaambiwa kwamba Isevya mambo ni bomba. Yaani wananchi wana raha mstarehe. Watu wanakunywa kahawa kwenye majamvi, mambo ni mazuri, hakuna shida yoyote.
Ndio sababu wiki yangu ya kwanza baada ya kufika Tabora naanza kwenda site. Na hapa niko na watendaji mbalimbali wa halmashauri wakiongozwa na mkurugenzi. Watendaji wote hebu simameni, nyosheni mikono juu. Wakuu wa idara mbalimbali. Nyie hamtaki kusimama? Simameni bana. Hebu nyosheni mikono tuwaone. Niseme nisiseme? Mshahara wetu wa mwezi uliopita mimi na wao tushalipwa kwa ajili ya kufanya kazi ya wananchi. Sasa salamu zangu kwa watendaji wenzangu, kila mmoja nitampima kwa namna anavyoshughulikia shida za wananchi. Kwa hiyo kwenye hii ziara napita najifunza. Ziko kata nimeshapita kule, nimeona malalamiko yakoje. Ndugu zanguni, kabla rais hajaingia akutane na bango, maana rais kasema akikutana na bango DC, mkurugenzi, kwa heri. Sasa kabla kwa heri hawa hawajapewa, kuna watu nitakuwa nimeshakwisha kushughulika nao. Isevya oye! Tunachotaka kila anayelipwa mshahara na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila anayelipwa nini, afanye kazi, na kazi ya kwanza ni kuhudumia wananchi. Na nimeshaelekeza, sitaki kuona mtu anakaa ofisini mwezi wa kwanza mpaka Disemba amejaza mafaili pale, hataki kutoka kwenda kwa wananchi. Unakutana na mtu ni afisa ardhi, nataka kuona ratiba yako ya kwenda kutatua migogoro ya wananchi, kata kwa kata, nenda kawasikilize wananchi wana shida gani, maliza shida hizo. Wajasiriamali wanataka mikopo, kina mama hawa, kweli sio kweli? Isevya we, hapa mlishaletewa mikopo. Tunataka 10% ambayo serikali yenu pendwa ya rais wetu imeamua kila mapato ya manispaa yanavyokusanywa, 10% inatakiwa iende kuwakopesha kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, ili mfanye biashara, muunde vikundi, mkopeshwe, mfanye biashara, mrejeshe. Na mikopo yenyewe haina riba. Sasa Isevya we, nataka kuona hivyo vikundi ambavyo mmekuwa mnavipa mikopo, hivyo vikundi hivyo nataka kuviona. Maana yake kuna vikundi vingine unaweza ukakuta hewa. Mkurugenzi, tunataka kuziona hizo pesa. Mkusanye mapato, na mkisha kukusanya muwape elimu hawa kina mama na vijana ili wasiende kwenye uhalifu. Kwanza tuwape elimu. Afisa maendeleo ya jamii wa kata hii yuko wapi? Yupo? Yuko wapi? Hamna.
Ana kata zaidi ya tatu.
Ana kata tatu.
Kata zaidi ya tatu.
Kazi ya afisa maendeleo ya jamii ni kuwapa mafunzo kwamba sifa ni hizi, mnatakiwa mfanye 1, 2, 3 mpate sifa, na mikopo hii inakopeshwa namna hii, ili wawasaidie waende watu kufanya biashara.
Sasa kumekuwa na changamoto baadhi ya sehemu, kila wanapoenda watu kuomba wanaambiwa huna sifa. Kikundi kikiundwa wanaambiwa hamna sifa. Anayetakiwa kuwafanya wawe na sifa ndio huyo huyo anatakiwa. Kwa hiyo afisa maendeleo ya jamii wa manispaa uko wapi? Mmenielewa? Sitaki kusikia kikundi kimeambiwa hakina sifa. Sifa hizo nyie ndo mnazijua, muwafundishe wawe na sifa.